Ya kwamba kutoka mwaka wa 2018 ati baba, hiyo ni kumaanisha Raila Odinga na wakina Kalonzo waliingia serikali wakaharibu mipango ya serikali, si ndivyo wanasema? Ala, unajua mimi niliwaambia juzi, mimi napenda ukweli, si ndivyo wanasema? Wanasema hawasemi, si ndivyo wanasema? Haya, nataka niwaulize, tulienda ni kweli, na nikampatia baba mkono wa amani, na yeye akarudisha mkono wa amani, akaenda akaongea amani hiyo, akaenda akatafuta wenzake wakina Mheshimiwa Kalonzo, tukabadilishana mkono wa amani. Nataka niwaulize, kuna cheo chochote ya serikali mumesikia Raila Odinga amepata na amenyang'anya wale ambao tulikuwa na wao Jubilee? Kama kunaye anajua arushe mkono juu, aseme Raila Odinga alikuja kuwa waziri wa kitu gani? Kuna cheo chochote ambao Mheshimiwa Kalonzo amekuja kuchukua? Leo bila kuogopa naweza kusema kwa uhaki ya kwamba mkono wa salamu ulikuwa wa amani, na sio mara ya kwanza. Wenzetu 2007 kulikuwa mkono wa salamu kati ya ndugu Raila Odinga na Mheshimiwa Mwai Kibaki.